Msikaribie zinaa, innahu kana fahishatan wasaa sabila, hakika zinaa iwe ni uchafu na ni njia mbaya. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anayekumbusha jamii kwamba zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Katika kanuni za afya ni jambo liko wazi kabisa kwamba uchafu ukiingia katika mwili wa mwanadamu huwa una madhara. Hili jambo wala halihitaji nini. Kwa hiyo madhara yako mengi, aidha tasababisha maradhi na mengine. Lakini pia zinaa ni njia mbaya kama Allah anavyotukumbusha, lakini Allah katutahadharisha tusikaribie zinaa, ikiwa na maana matendo yote ambayo yatamsababisha mtu akampelekea kufanya vitendo vya uzinifu, hayo mambo yote yanaweza kuwa ni haramu. Tunatahadharisha haya. Kuna baadhi ya matukio au ya mitazamo ya watu, ukiangalia kiundani zaidi, nayo inaweza kupelekea yakasababisha watu kuingia katika uzinifu, ambayo jamii sasa hivi imejikita, watu wanashindwa kuolewa au kuoa kwa maslahi ya kiuchumi. Wako watu wanashindwa kuolewa kwa sababu tu aidha anayemtarajia yule hayuko vizuri kiuchumi, lakini watu wanashindwa kuoa kwa sababu akioa mwanamke baada ya muda ataihujumu ndoa ili aende mahakamani apate ugavi, kitendo ambacho hiki kugawana mali za mume, baadhi ya wanaume wengi wanahofia, wanaogopa kuoa kwa sababu tu hukumu za migogoro ya kindoa inayotolewa inawatisha wanaume waliokuwa wengi, wanaona wakioa watagawana mali zake. Kwa hiyo fikra hii na hukumu za namna hii wanaozisimamia wawe makini, kwa sababu watajikuta wanajiingiza katika miongoni mwa mambo ambayo wanawakaribisha watu kwenye zinaa. Kwa tuwe makini tunapotoa hukumu katika migogoro ya ndoa. Lakini madhara ya uzinifu yako mengi. Miongoni mwa hayo, zinaa inaleta ufakiri, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotufundisha pale aliposema azina yurithu alfaqr, na sote mashahidi, binti kibainika yule ni mzinifu, hata kawa mzuri wa maumbile, tayari watu wanamtia ila, hana sifa tena ya uzuri kwa sababu ya sifa ya uzinifu. Na wapo ambao wanashindwa kuolewa kwa sababu wakifuatilia waoaje na yule ana sifa ya uzinifu, hata kawa na uzuri wa kimaumbile, kwa sifa hii inakuwa ni tatizo na ni kasoro, na ndio jamii nyingi zimejikita katika hali hiyo. Wako watu wanakosa ndoa kwa sifa hii ya uzinifu, kwa sababu uzuri umeondolewa na tabia hii ya uzinifu. Lakini pia wayaqta'u rizqa, uzinifu unakata riziki. Wako watu wamefilisika kwa sababu ya kujishughulisha na vitendo vya uzinifu. Lakini pia wayuskhitu rrahman, uzinifu unamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wayujibu lkhuluda fi nnari, inawajibisha kudumu milele katika motoni. Mzinifu anapodumu na vitendo hivi, ajijue akifa katika hali hiyo hawezi kunusurika na moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii amepokea Imamu Tabarani na Ibn Adi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutukumbusha madhara ya uzinifu ili wao wanaodumu katika hali hii waone kuna haja kuacha vitendo hivyo. Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Mas'ud al-Ansari radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam naha an thamani kalbi, amekataza kula thamani ya mbwa. Kwa wale ambao wanafuga mbwa akiuza thamani yake kula ni haramu. Lakini pia wa mahari albaghi, ndio mahala pa ushahidi katika hadithi na mada hii, mahari ya mzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula mahari ya mzinifu. Jamii nyingi sasa hivi Kuna wengine watoto wao hawana shughuli nyingine, hawana chanzo cha mapato kingine ila ni uzinifu. Ukibaini kijana wako, binti yako, ndugu yako, dada yako hana kazi nyingine ila ni uzinifu, kula zawadi yoyote unayokuletea ni haramu, kwa sababu hana chanzo kingine kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii pia hata kwa wale ambao wamewapangisha mabinti nyumba zao, anakupatia pango, anakulipa ujira wa mahala anapokaa, unajua kabisa hana chanzo kingine cha mapato kinachomwezesha kupata riziki ya Mwenyezi Mungu ila ni uzinifu. Hiyo thamani anakupatia kulipa pango hiyo ni haramu kula kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abubakari Mfaume Mbuke, ni imamu wa msikiti wa Raudha Chikongola. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuweza kuhudhuria katika swala hii, swala ya Eidul Adha. Idi hii ni miongoni mwa idi mbili ambazo zinatokea, zinakuwepo kila mwaka. Katika idi hii tunajifunza namna ambavyo tunatakiwa tuwe na viwango vya uchamungu kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim kwa mwanawe Ismail. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tukithirishe uchamungu, matendo ya uchamungu, tuwe na subira katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza tuyafanye, tuwe na ujasiri namna ya kuyaelekea, na inatakiwa tuhakikishe tu kwamba si sisi wenyewe tu, lakini hata kizazi chetu tuhakikishe kwamba kinadumu katika hali hiyo ya uchamungu katika kila jambo. Nabii Allah Ismail alikuwa tayari yeye kuchinjwa na baba yake, na Ibrahim naye alikuwa tayari kumchinja mwanawe tu kwa sababu ya kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiki ni kiwango cha uchamungu ambacho kinatakiwa kila Muislamu alipo hakikishe kwamba anapata fundisho kupitia katika hii Idi ya kuchinja.
Kwa majina naitwa Hassan Mpeme, ni muumini wa dini ya Kiislamu, na leo tunaadhimisha siku ya kuchinja ama Eid al-Adha kama hii ilivyo ada, kwa maana hii ni moja ya Idi ambazo zinatoa historia kubwa ya Nabii Ibrahima pale alipotaka kumchinja mwanae Ismaila na baadaye akapewa kondoo aweze kumchinja badala ya mwanawe. Kwa mujibu wa yale ambayo yamezungumzwa na maustazi wetu, yanaleta maana halisi ya mkusanyiko wa hapa, kwa maana elimu ambayo tumeipata hapa inatakiwa tukaifanyie kazi. Wametoa mawaidha mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine lazima tuyafanyie kazi ili kuleta maana halisi ya mawaidha. Elimu nzuri ni ile ambayo inatoka kwa uchache na kufanyiwa kazi.